Na Wakenya wengi wako na mashaka kuhusu ahadi za Rais Ruto katika harakati za kupambana na ufisadi. Rais aliahidi kuwa viongozi wote wanaojihusisha na ufisadi watachukuliwa hatua, ila wengi wanasema ni propaganda tupu. Mwanahabari wetu alitembelea maeneo mbalimbali na kutoa ripoti hii.
Licha ya kauli za Rais Ruto kuhusu kuwakamata viongozi wafisadi, Wakenya wengi bado wana mashaka, wengi wakisema kuwa ahadi zake ni za uongo na kwamba hatochukua hatua zozote kuwakamata wanaodaiwa kujihusisha na ufisadi.
My opinion, sidhani kama ata arrest, na akiarrest itakuwa tu ni siasa kulingana vile huwa inakuwa, kwa sababu majority of MPs wenye wako side yake pia ni corrupt, unaona, so all MPs are corrupt. So ukiniambia uta arrest part na wengine uache, then it means kuna vile una favor watu wako na watu wengine unawaacha.
And Ruto, for what we know, is that he's trying to lay blame elsewhere. He's trying to lay blame to some other institution to cover up himself.
Haya yanajiri kufuatia kauli za Rais Ruto tarehe 15 Machi huko Homa Bay, ambapo alishutumu baadhi ya wabunge na maseneta kwa kupokea rushwa ili kushawishi sheria muhimu kupitia bungeni.
There are people who are destroying the credibility of parliament. And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them.
Jumanne tarehe 19 Agosti 2025, Seneti ilimtaka Rais Ruto kutoa ushahidi thabiti unaounga mkono madai yake ya ufisadi. Wabunge walisisitiza kufanyika kwa uchunguzi kwa mujibu wa sheria ya nguvu na haki za bunge kupitia idara ya upelelezi wa makosa ya jinai, wakionya kuwa madai yasiyo na ushahidi yanaweza kudhoofisha heshima ya bunge. Licha ya msimamo mkali wa Rais Ruto katika vita dhidi ya ufisadi, Wakenya wengi bado wana mashaka kuhusu utekelezaji halisi. Umma unaendelea kufuatilia kwa makini, wakitarajia hatua za kweli badala ya ahadi.